Yaani yule kitambo yani.
Uhakika.
Kitambo sana yani ndio hivyo. Bora.
Nimesikia jina na heshima na sika Osta Canvas niko Tandale loko maki askari kibishi kamanda bado niko
Unajua, oya sio poa.
Na wazee.
Poa.
Kumbuka kinoma.
Pata machimbo yote nimekutafuta sijakupata.
Mzee, hapa nilikuwa leo kinoma. Fulani. Bila sisi kutoka hapa tunaingia. Unaona mzumu dogo janja pale kidogo tu pa. Moja kwa meza nataka. Unaelewa tena?
Ya uhakika Vitu vyako hivyo.
Ni kitu fulani hivi. Tukitoka hapa chimbo.
Ya uhakika machimbo.
Safi kaka.
Mbona umekaa na unakula sijui nyimbo za ujana, sijui zimefanya nini? Afu mimi kwanza hapa sielewi yani.
Mbona unahema kama uko sawa vile?
Amna, si unajua tena mambo ya hapa na pale nini. Kupambana yani, afu isitoshe njaa inaniuma hatari. Na mdogo wangu. Kwanza umekula?
Mi nipo nimekaa tu hapa, nilijaribu kwenda kupika hapo, mambo yakashindikana.
Sawa sawa, haina shida. Ngoja nifanye utaratibu, ila sasa hapa sina hata mia yani. Okay, tutapika hata uji tulale. Mimi sina namna, si unga upo.
Hivyo hivyo tu.
Basi sawa.
Aya, na mimi nina njaa hapa.
Ndio kama hivyo nilivyokuambia.
Okay, sawa, haina shida. Lakini ulishaijaribu kuongea naye?
Nimemwambia lakini
Okay, sawa, haina shida. Mimi nitajitahidi, nitakaa naye, nitamuita, nitaongea naye. Baada ya kuongea naye, mimi nitakufuata tena nitaongea. Sawa?
ana uhakika.
Wewe amini kwamba kila kitu kimeisha.
Haya sawa.
Ya, kwa mimi nitamwambia na nitakurejeshea tena hayo majibu. Kila kitu kitakuwa sawa.
Kwamba
Najua unampenda, tena unampenda sana 100%. Sawa basi tutawasiliana. Mimi na
usisahau kumwambia afanyeje?
unampenda. Usisahau kumwambia una hivi, wewe unataka Mungu atupe nini? Unajua kuna kitu ambacho mimi sijakielewa. Kwa nini unamfanyia binti wa watu ajione hana bahati kwenye hii dunia? Kila siku yeye analia tu kwa ajili yako, analia. Kaona wanaume wangapi ambao wana akili timamu, wanaona pengine wana maisha mazuri, lakini yeye kakufuata wewe. Hivi ni mwanamke gani ambaye anaweza akakubali? Yaani kwa akili yake tu timamu, anaenda anamfuata mtu ambaye haoni. Anaacha wanaume wangapi huko, anakufuata wewe. Lakini wewe ndio hivyo unafanya tu mambo yako mwenyewe, unamkataa. Unataka nini ambacho, yaani nini wewe ambacho unakitaka?
Mimi kwa hali yangu hii nitafaidi nini kwenye mapenzi? Mi siwezi kuona, siwezi kufanya kitu ambacho anakifanya mtu mwingine. Hawezi hata akanipa zawadi nikaiona, labda nikafurahia kile anachokifanya. Yaani sioni haja ya kuwa kwenye mapenzi.
It's TP, dude. It's TP, dude.
Bwana we, nichokutana nacho huko. Mie nguvu sina.
Maskini.
Kelele koma.
Sio kwamba nacheka kwa mazuri, pole. Lakini sasa kipofu naye anakukataje? Au
Kwani huwezi kuongea bila kuweka neno kipofu? Nishakwambia lete MB.
sorry. Ya, sasa mimi nashangaa akakukataje kataje na Kisha unampata Joy. Kwa sababu ili tumpate yule MD lazima tuanze na watu wake wa karibu.
Anaangalia kama ananiona.
Sasa hivi tunaanza na Joy. Sawa. Then huyo kakake tutampata.
Ni kwamba huoni sababu ya kuingia kwenye mahusiano kwa sababu ya udhaifu wako. Labda nikuulize swali. Wewe hebu waza kwenye akili yako, kwa nini kakuona wewe pamoja na hilo tatizo? Yaani kwa nini yeye kakuona wewe?
Nisikilize mdogo wangu, wewe mpe moyo wako. Huwezi ukajua kusudi la Mungu pia. Wewe umeridhika na maisha tunayoishi, nini kafuata hapa binti? Kwamba kuna kitu amekipenda au kuna kitu anakihitaji kutoka kwenye nyumba. Ujue kuna upendo wa kweli pale.
Lakini kama mapenzi yanaweza kuwatesa watu ambao wako vizuri, wanaweza kuona, wanaweza kufanya kitu chochote, wanaweza kupata pesa wakawapa wanawake wao. Mimi ambaye sioni na siwezi kupata pesa nikampa mwanamke wangu, huoni kama itakuwa ni kama mtego huu unaoingia mimi?
Sio kila aliye kwenye mapenzi anajutia yale mapenzi alionayo. Mimi nakwambia, yaani nataka nikwambie tu kitu. Ukisema wenye macho au ni wao, sijui wana maisha, sijui wanaona hawana tatizo au hayo ni maisha yao wao. Kwanza jiangalie wewe na nafsi yako. Mimi sina imani kama yule binti anaweza kachezea hisia zako au kuna kitu anakitaka. Sisi tuna maisha gani hapa? Tuna maisha gani ya kusema ameyataka mwanamke huyu binti sijui aje nini ambacho amekifuata hapa? Jua amefuata upendo. Mpe moyo wako, mkabidhi, wewe mpe. Au sijui ukuona nini na nini. Mimi na imani ipo siku Mungu anaweza akakujalia utapata nafasi ya kuona tena, afu ndo utajua nini maana ya mahusiano na nini maana kupenda na kupendwa. Mimi nimemaliza hayo, ndo tu ndo nitaka nikwambie. Maana mtoto watu analia tu, anakuwa kama kichaa, yani analia tu wewe ana.
It's TP